Mambo vipi?
Safi safi, mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Bana, De Agosto leo atatoka.
Lazima atoke tu.
De Agosto atatoka?
Watatoka.
Bana, unazungumziaje chama lako la Simba Sports Club kuelekea michuano hii ya klabu bingwa Afrika?
Klabu bingwa iko vizuri na tunamshukuru Mungu tumefika salama na bado tunaendelea kuiniza timu yetu. Na cha pili tunamshukuru wachezaji wote ni wazima na wote wameamka wako salama na wanaendelea na mazoezi. Hicho ndio cha kumshukuru. Na cha pili tunamuomba tu kocha awe anafanya hesabu mapema sana, kwa sababu kinakuja kutugharimu sana Simba, hesabu inachelewa sana. Mtu amechoka lakini anakuwa bado mtu anaendelea kubaki uwanjani. Mtu anatakiwa afanyiwe hesabu mapema ili watu tupate ushindi. Ndio hicho sana.
Labda kwa moja kwa moja unaamini ni nani leo anakwenda kukupa matokeo kwenye chama lako la Simba Sports Club ambaye unamwamini kwamba akipewa kijiti hiki leo ama wewe ndio una imani naye zaidi atakupa matokeo kwenye mchezo wa leo?
Mchezo wa leo na imani naye sana. Kuna tuseme wote na imani nao, lakini sana sana ni Fili ambaye atayesimama pale mbele ndo atayenipa matokeo, kwa sababu ana maamuzi ya kutoa mpira fasta mguuni na Chama ana maamuzi ya kumpa mtu mpira kwenye njia zake. Yaani mtu yeyote akikaa mbele njia anayoiona anatoa pasi.
Labda watu wamesema kwamba Chama kazaliwa upya, Moses Phiri General ametua hapa. Je, uhusiano wa Clatous Chota Chama pamoja na Moses Phiri pamoja na Augustine Okrah unauonaje pale Simba?
Yaani unavyozungumzia hivyo unamzungumzia chui. Ana mbio sana na ana hatua ndefu na anajua kuwaona mtu. Kama Chama mtu pale katikati anamuona Fili yuko kule mbele, anamuona Okrah yuko pembeni. Ukimzungumzia kule pembeni tena labda utamuingiza Kibu Dennis. Yani ni mambo ni fire, tunasema mambo ni fire.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Bana, unaonaje watani wako kwa kile ambacho kimetokea jana? Una lipi la kuambia?
Watani bwana, yani watani walichokuja kukosea ni kitu kimoja tu. Kuja kumwamini Mwamnyeto. Mwamnyeto ni beki mzuri na ni beki ambaye anatulia. Ukiangalia kama mwaka jana hajaruhusu goli lolote lile wala hajafungwa. Ameruhusu magoli lakini kufungwa mechi hajafungwa. Kwa hiyo Mwamnyeto ni beki mzuri ila tu ameshindwa kumpa uaminifu. Yanga wanakuwa na jaziba, ndio hivyo wanamgharimu, anakaa benchi, lakini mipira kama ile pale Mwamnyeto angekuwa anaitoa.
Labda jana ni sehemu gani ambayo unaona kabisa kwamba kulikuwa na mapungufu zaidi na kulimhitaji mtu mwingine wa tofauti kwenye chama la watani wako wa jana?
Kama ulivyoona pembeni walikuwa wanatumia sana mipira pembeni kuliko katikati. Kwa hiyo Morrison alikuwa anapanda, alikuwa anamwacha peke yake huyu Kibwana Shomari.
Bwana Shomari.
Kwa hiyo Morrison alikuwa arudi kumsaidia Kibwana Shomari, ndio ukaona kama mipira yote inapitia pembeni, lakini wenzetu walikuwa wanatumia sana miwinga za pembeni, ndio maana ukaona kama mpaka wakaja kushambuliwa Yanga, ndo wakapata magoli hivyo moja kwa moja, ndo bahati yao. Una wenyewe wamejitahidi.
Tunaona labda kitu kingine kwamba baada ya ingizo la Farid Musa kidogo kulikuwa na utofauti ambao umeweza kuonekana. Labda pengine kwa sasa hivi tuache kuamini sana wageni na tuwape nafasi wazao ambao wanafanya vizuri, na pia hata kumekuwa kuonekana kwamba Kibwana Shomari ni mzuri akitokea namba 2 na si namba 3. Na huku jana tumeona pia Juma Shabani akishindwa kufanya makali yake kama alivyokuwa AS Vita. Ni wewe unashauri vipi hili ama wewe una mtazamo gani juu ya hili?
Juma Shabani unaweza ukamzungumzia kwenye mechi za Simba, Azamu. Usizungumzie masuala ya klabu bingwa. Klabu bingwa ni nyingine blaza. Ndio maana unavyoona klabu bingwa mtu anavyoenda kucheza, anatofautisha kati ya ligi kuu na klabu bingwa. Unaiona Simba leo inapotea ina suluhu na KMC, lakini ikienda kwenye klabu bingwa inacheza na mtu mkubwa inapata ushindi. Unaona gani? Yaani mashindano yenyewe yanakubeba na wenyewe wanataka kuonekana ili wafike mbali. Ndio maana unaona mashindano yako, yani mashindano wakina, yani sijui nisemaje yani.
Bana hana cha kusema, anakwambia sijui asemaje kwa chama lake hilo ambalo analiamini. Lakini unahisi leo matokeo yatakuwaje? Ngapi ngapi unatabiri?
Leo matokeo kwangu mimi kwa sababu tuko ugenini, matokeo ni mbili, mbili tu blaza, mbili tu zinatosha.
2-2.
Mbili bila.
Bana, leo De Agosto anakwenda kufa mbili kimya. Bana, nipo na Djigui Diarra Mdaka Mishale ameonekana kuwa kama anapoteza potential fulani kwenye mechi hizi tangu msimu huu uanze, kwa maana ya kwamba ana clean sheet moja na mechi zote alizocheza 5 ameweza kuruhusu mabao. Je, Diarra ameshuka kiwango ama ni nini ambacho anapitia Djigui Diarra pamoja na Buka nyota wa mchezo wa siku ya jana.
Katika maisha ya soka haiwezekani muda wote mtu akawa na kiwango kikubwa tu. Huwa inatokea muda mwingine mchezaji anakuwa kiwango kinapungua, muda mwingine kinapanda kama kawaida. Kwa hiyo muda mwingine nahisi kwamba pia hata katika aina ya magoli ambayo yeye anafungwa, chanzo chake kinakuwa zaidi muda mwingine viungo wake na mabeki wake wanafanya makosa na yeye anakuwa mtu wa mwisho, anakuwa na namna wanamfunga. Lakini mimi bado nina imani naye Didi Diarra, kwa sababu hata jana mimi nimeona kuna magoli matatu ambayo tumekoswa. Yaani yeye ametoa ile mipira kwa sababu yote ametoa mitatu. Yaani ile yote kamba tatu zote ziko tunalala. Lakini kwa ule ujuzi wake na jinsi anavyoweza kulilinda lango lake, jana amecheza vizuri katika upande huo wa kutokoa magoli matatu, kwa sababu kuna huku kipindi cha mwishoni chetu ibidi tatu ingefungwa. Lakini kwa uhodari wake tunaweza kusema kwamba amefanya kazi yake kama ilivyotakiwa, kwa sababu ndio pesa hizo alizosajiliwa na mshahara analipwa kwa kufanya kama yale. Kwa hiyo sisi tunampongeza kwa sababu ametuziba ile, ameziba mianya yake ya kufungwa. Tumebaki kwenye sare, tunaangalia maisha.
Jamaa wa Sudan Al Hilal wanaonekana kuwa na maumbo makubwa na pia wakionekana kwenda hewani zaidi. Pengine tutarajie kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto akirejea uwanjani kule Khartoum, ama tuendelee kubaki na Dickson Job pamoja na Yannick Bangala.
Unajua katika nafasi ambazo za kwenye mpira kuna vimo au vimo urefu nao ina nafasi yake. Mimi naweza kusema kwamba katika nafasi ya beki pia nafasi ya kuwa mtu mrefu ina nafasi yake, na mtu kama forward pia kuwa mrefu ina nafasi yake. Yaani vimo vina nafasi yake katika nafasi hizo. Kwa hiyo mimi katika kusema kwamba mabeki wetu wafupi, pia sisi tuna mabeki wafupi, mimi nawaambiaga hata wenzangu, mtu ambaye anaweza kuwa beki hata kwa wenzetu nchi zilizoendelea kama yule Nondo Mwamnyeto. Yaani ndio beki anatakiwa vile. Mtu kama Shomari Kibwana kuwa beki au hata Dickson Job, wale bado wafupi sana, kuna mipira ile ambayo inapigwa ya cross, kama anakuwa na wini kama na wale ma forward wa nani wa Al Hilal. Yaani zahama kubwa, kwa sababu yule hata ukiamua kuruka tu yule mrefu ataupata ule mpira. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, kwa sababu ndio wachezaji wetu tunao hao sasa wafupi, basi inabidi tuende nao. Lakini mimi naona kwamba Mwamnyeto tena anatakiwa hata Dickson Job kidogo apumzike katika mechi inayofuata kutokana na maumbile ya wale wenzetu wale wa Sudani. Inawezekana Mwamnyeto akae hata na Bangala ya Niki, maisha mengine yaende. Lakini la sivyo hata dirisha dogo inawezekana kwamba nafasi ya beki wakati sisi tunahitaji mtu mwenye uwezo zaidi awape changamoto hao watu wawili, Mwamnyeto na huyu mwenzake Dickson Job. Kwa hiyo ikiwezekana kama katika beki atafutwe beki mwamba na mrefu, kama mimi naweza kusema kama yule wa Simba yule nani yule Watala.
Watara.
Yaani mimi bwana mtu mmoja wapo ambaye napenda sana katika nafasi kama zile wa watu warefu. Muumini sana kupenda watu warefu katika nafasi za beki. Na mimi nampenda sana kama yule Watala. Yaani kimo kama kile na mbavu kama ile, mtu mwepesi kama yule. Mimi napenda sana mtu.